Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Watakupiga
Nawapenda baba, tunapenda ndio maana
hamna.
nawapenda kanisa niliwamisi.
Yaani ulienda wapi?
Niliondoka lakini nilirudi, nimekuja muda mrefu.
Ukawa umejificha huko mtaani.
Hapana baba, mimi changamoto yangu niliyokuwa napata kwenye nyumba nilizokuwa naenda, yaani nyumba ya kwanza niliyokuwa nimeenda, hiyo nyumba nilifika ilikuwa Waislamu, kumbe ilikuwa sijui. Ile nyumba yani wote walikuwa Waislamu, yani ilikuwa ni mimi mwenyewe tu.
Sasa sema Mungu alichokifanya, achana na nyumba. Mungu amefanya nini?
Bwana ametenda kwa sababu hao pale tulipokuwa walikuwa yani wanasali ikifika saa 9 ile wao Waislamu wanasali, wanavunja yale mavyungu yale, wanachukua wanasali, na wanavunja vile vyungu, alafu wanachinja na wale kondoo usiku. Sasa yani kila nikisema nikijitahidi kwamba mbona unakuwa hivi ni hame, inashindikana, nasema sitahama, lakini bora tu niombe Mungu. Niliendelea kumuomba Mungu, niliendelea kumuomba Mungu. Siku moja yule baba akawa amekuja, akawa anamuuliza mama mwenye nyumba, wewe mama, ni mtu gani ambaye yupo humu ndani? Mbona mambo yetu hayaendi? Kila tukisema tukiomba hamna. Yule mama akasema hamna, tuchinje kuku. Wakachinja wale kuku, wakawa wanawaachia kata vichwa, kuku anaruka, pa, pa, yaani wanaruka kabisa wale kuku. Basi yule mama akachukua yale zile damu zikawa zimeenda zimepakaliwa mle ndani. Nikasema haya vipi maisha haya? Nikawa nazidi tu kumuomba Mungu, nikamuomba tu Mungu. Siku moja yule mama akasema, wewe dada unasali wapi? Nikamwambia mimi nasali kwa Jovin. Akaniambia, kumbe ndio maana nyinyi watoto ni wachawi, nyinyi watoto ni washirikina sana, yaani wewe mtoto hawezi kuishi hapa. Basi nikawa nipo mimi nikazidi tu kumuomba Mungu. Siku ya tatu wale wamama wale wakawa wamefika, wakasema hivi, ndio huyu mtoto anayetusumbua usiku hatulali. Kajitu kenyewe hapo kwenye mkono tu kanatusumbua usiku hatulali, kaondoke tu hapa. Na mimi nikajiangalia nikasema, kidogo lakini nikamwambia yote ni Mungu tu. Basi siku akaja wale wadada wale watoto wa yule mama, na yule mama akasema, we dada, sisi tumeshakushinda, we ondoka tu, sijui unasali wapi, yaani we ondoka tu, we dada ni mshirikina.
Sasa unatuambia nini? Maana hii ni mambo ya nini?
Kikubwa zaidi alichokifanya Mungu, wakawa wamesema tu, yani kitu ambacho kikubwa ambacho nilikimaki pale, walisema kwamba yani wewe dada, sisi tumeona kwamba wewe kweli kuna Mungu, kwa sababu kile tulichokuwa tunakitaka kukifanya hakijafanikiwa. Tumechinja kuku, tumechinja kondoo, hakuna kilichofanikiwa. Wewe dada, yani unaomba tu uondoke. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda nyumba nyingine. Nilipofika tena kwingine, majipu mtoto wangu yalimtoka mwili mzima. Yaani akawa majipu majipu majipu, yani mwili mzima. Lakini sikuchoka, niliendelea kumwomba Mungu akanipigania. Kikubwa zaidi yani nilichosimama mahali hapa, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na degedege. Degedege hiyo ilianza toka akiwa mdogo mpaka amefikisha miaka 10, yani akiwa na degedege. Lakini nilipokanyaga nikaanza kuja madhabahuni kabla ya kuanza kuacha kuja kanisani, mwanangu amepona kabisa hiyo degedege, sijaiona tena hiyo degedege haipo. Yaani mpaka sasa hivi ni mzima, hapa ninapoongea anaongea, yani anafanya chochote anachokihitaji, hajinyei. Yani alikuwa anakunya hapo hapo, yani kila kitu hapo hapo kukojoa. Lakini sasa hivi na ile hali ya mshtuko hamna, amepona, ni mzima, namshukuru Mungu. Tuondoke.
Kwa majina naitwa Melina, jina la zamani kwa naitwa Chausiku.
Hey, alikuwa anaitwa cha usiku akalikataa.
Mkanicheka. Akasema ufanyiwe operation wala upasuliwi, na sijafanyiwa, nimepona.
Umesikia hayo maneno? Alikuwa afanyiwe operation ya koo, neno likasema hutafanyiwa operation utapona. Amepona.
Nimepona.
Fikiria sasa.
Tatizo sasa hivi kikohozi kina miezi 2 toka nilipoambiwa ufanyiwi,
Hamna. Hamna.
Amina.
Amina. Haleluya.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Lameki, natokea zoni ya Antiokia. Mimi kuna siku baba alisema kwamba kuna watu toka wameokoka hawajawahi kushuhudia. Wa kwanza nadhani alikuwa ni mimi. Toka tuko huko mimi sijawahi kushuhudia. Lakini leo namshukuru Mungu amenipatia kibali cha kusimama madhabahuni na kutoa ushuhuda. Mimi niliokoka, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Yaani lilikuwa likiamka silali, lakini namshukuru Mungu amenifungua tumbo langu, mimi ni mzima kabisa. Cha pili, namshukuru Mungu, baba alisema tufanye kazi, wamama tusikae, tufanye kazi. Ipo siku huyo mwanaume unayemtegemea ataondoka. Wamama msimtegemee baba, mtababuka. Nililichukua, nilikuwa sina kazi yoyote, nilikuwa sina mtaji wowote. Baba alisema kaeni na watu ambao wana kazi ili wawafundishe kazi. Mimi nilikaa na mtu ambaye ana vipaji vingi sana. Namshukuru Mungu amenifundisha kutengeneza vibanio vya mapazia ya ndani na napata hela. Japo ndio naanza, namshukuru Mungu.
Amina, amina.
Cha tatu, namshukuru Mungu, kipindi ndo nimeokoka, nilipata majaribu ndani ya ndoa yangu, lakini namshukuru Mungu kamrejesha mume wangu ameokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi naitwa Alex Kisamaka, ni mwalimu wa kwaya ya Sayuni, nikiwakilisha wanakwaya walimu wengine pamoja na wanakwaya. Ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zetu kwa niaba ya kwaya nzima yote ya Sayuni, tukiwashukuru kuanzia kwa baba mbeba maono ambaye amekuwa akitamani kwaya ziweze kuwa zinaendelea, kwaya ambazo zinabeba maono yake na kuweza kufika mbali. Sisi ni wainjilisti kwa njia ya kuimba, kwa hiyo tufikishe injili yetu kwa kuimba kwa njia kama hii tuliyoifanya kwa siku ya Jumapili. Ina maana kama zile nyimbo zitaweza kuwekwa kwenye mitandao na watu wengine ambao hawajamjua Yesu wataweza kuziona, iwe ni kwa njia ya YouTube ama ni kwa njia ya kuweza kurekodi kwenye flash ama kwenye CD. Kwa hiyo kwa hatua ile ya kwanza tuliyoianza ilikuwa ni kama uthubutu wa kuweza kujaribu kile ambacho kwa ni kiambaza, maana kila mtu au kila kwaya ilikuwa inajaribu kufanya jambo kama hili, lakini kuna kitu ambacho inawezekana vina sababu vya kuweza kuzuia zuia, lakini sisi tukaona kwamba ngoja tuanze kutoa hicho kiambaza kwa kuweza kurekodi wa wimbo mmoja. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo mlishuhudia siku ya Jumapili, tulirekodi ule wimbo kwa njia ya video, na ule wimbo niseme kwamba tayari umekwisha kukamilika, wote mmekwisha kuonekana vizuri, mahubiri ya baba yamo na vitu vyote vimekamilika. Kwa hiyo natangaza kusema kwamba siku ya Jumatano YouTube channel yetu itajulikana kwamba CGRA Sayuni Choir. Kwa hiyo wimbo utaonekana humo, na kwa baadhi ya mahubiri ya baba ambayo tulikuwa tunayapata hapa tutayaweka humo, na baadhi ya vitu vingine pia kama ule wimbo tutaweka pia kwenye YouTube channel ya kanisa la CGRA. Kwa hiyo yangu ni hayo. Mimi nawashukuru sana pia waumini wote, mwenyekiti wa zoni kuwa pamoja na sisi bega kwa bega, lakini zaidi ya yote walezi wetu Mr. Mwangego pamoja na Beni Ndilo wameweza kutushika vizuri kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Mungu awabariki sana, ninawashukuru.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Happiness Stanislaus, nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa Jumapili, nilikuwa nasumbuliwa na mguu, ulikuwa unaniuma sana, maumivu yanaanzia mguu wa kulia mpaka kwenye mkono. Lakini nilisimama hapa, baba akawa ameniombea. Kuanzia siku hiyo nimepona, sisikii maumivu tena. Shukrani yangu nitaileta Jumapili.
Ngoja sikiliza wewe. Baba yupi wa nyumbani kwako au sema mtu wa Mungu?
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu sio baba.
Ubarikiwe baba.
Baba mume wako unamuita baba. Baba yako mzazi unamuita baba. Sasa si utofautishe.
Mtu wa Mungu. Ubarikiwe baba.
Amina.
Asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Rebeka Mohamed, nimeokoka, nampenda Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa sababu Kipindi nimeokoka nilikuwa naumwa mwili mzima, hususan tumbo lilikuwa linaniuma sana kuanzia mwaka 2001. Nilikuwa naumwa tumbo sana sana, alafu nilikuwa natonesha kama kidonda. Pia kichwani nilikuwa siwezi kujitwisha hata ndoo ya maji wala kitu chochote kizito. Nilikuwa nikijitwisha nasikia maumivu kutoka kwenye utosi mpaka kwenye uti wa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza sana Bwana Yesu kwa ajili ya kunikomboa, kuendelea kunifanyia operation. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya jana. Ilikuwa mida ya saa 1 jioni. Nilikuwa nimetoka kibandani kuchukua mahitaji ya familia. Basi nikapita njia moja hivi nikakutana na mbwa. Mbwa huyo tukapishana. Mimi nikapiga hatua kama mbili hivi na yeye akapiga hatua kama mbili kurudi nyuma. Ile nimesogea mbele hivi akanigeukia na kubweka na kudaka gauni yangu. Nikamwambia ushinde kwa jina la Yesu na uniachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sikuzulika wala kuweza kunijeruhi. Pia namshukuru Baba kwa mafundisho yake, maombi, anatuimarisha kila itwapo leo. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu akubariki na akutunze Baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina naitwa Laurian Katonda, ni mjasiriamali lakini pia nimeokoka na mpenda Yesu. Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda nitazungumza machache. Cha kwanza kabisa ni nimshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuja mahali hapa, kuwepo mahali hapa. Namshukuru Mungu sana kwa sasa hivi nina wanafunzi wengi, lakini ninachotaka tu niseme ni kwamba shida inapotokea ni kwamba wengi ni wale wakina Abdalla na wakina nani, lakini niombe tu niseme tunahitaji sana watu wa Mungu kubadilika ili tupate maarifa. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwamba wengi wanaokuja ni dini ile nyingine na wanakuja wako serious na wanapata kitu. Sasa niombe niseme, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi chuo changu hicho nimefanikiwa kuwa na uwezo baada ya kupata jina la St. Marcus Open School. Nina uwezo mkubwa, ni Mungu tu ametenda wa mahali hapa. Kwa akili yangu ilikuwa haiwezekani.
Katonda, ngoja nikuulize. Wewe ulikuwa na mawazo ya chuo, sema.
Mimi nilikuwa sina mawazo ya chuo,
Uliyapata wapi?
lakini baada ya kufika katika madhabahu kwa mtu wa Mungu nikawa na mawazo ya chuo.
Mawazo yalikuwa ya kwangu. Nilipofundisha akachukua mawazo hayo. Tulianzia darasa pale redioni, welding, si ni kweli?
Ni kweli.
Baada ya hapo si ndio ukapata mawazo ya chuo?
Baada ya hapo ndio nikabeba yale maono mimi nikaenda kuyatumia.
Na ulikuwa umeokoka miaka mingapi? Si mingi tu. Mpaka ukafilisika na kufilisika.
Nilikuwa na miaka mingi. Nilikuwa na miaka mingi kama alivyosema, wakati tunakutana naye alikuja nyumbani akakuta panya zimejaa nyingi kweli. Lakini akasema hizi panya zitaisha na utakuwa mtu wa tofauti. Na kweli kila ninachokifanya hakuna mahali ninapokwama ninamuona Mungu akitenda.
Amina.
Lakini pia jambo lingine, na ilikuwa mwaka juzi nilimleta babangu hapa, alikuwa anaumwa sana, lakini pia miaka ya nyuma alikuwa hamalizi wiki bila kulazwa au kupeleka hospitalini. Lakini baada ya mwaka juzi kumleta hapa, akapigwa mkono hapa, mpaka sasa hivi ninakaribia mwaka na kitu sijasikia anaumwa wala kelele za kusema amelazwa. Kwa hiyo hicho mimi ninakishukuru, nimeona nimshukuru Mungu kwa sababu siku zimekuwa nyingi.
Amina.
Lakini pia niombe tu kusema kwamba mahali hapa ni sahihi. Nakumbuka miaka ya nyuma kama nilivyosema, niliwahi kupita kwenye mateso, kwenye shida fulani, lakini mtu wa Mungu akawa ananitia moyo. Yaani ndio mara ya kwanza kumuona mchungaji unapata shida alafu yeye anakuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ukiingia kwenye shida anajifanya hajui, lakini mimi nimekuwa nikipiga simu akikuta anajua kabisa sina fedha, lakini akikuta message ananipigia, ananiuliza nataka nini. Hicho kitu kinifurahisha mpaka sasa hivi naona nimshukuru Mungu, lakini na Mungu ndiye ahimidiwe kwa sababu sio yeye, Mungu mwenyewe ndiye anayemtumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kushukuru, lakini pia kuwaomba kama nilivyokwisha sema kwamba hizi dini zingine zinachemkia au ziko fasta kwenye chuo chetu.
Amen.
Niombe sasa na nyinyi mbadilike, kwa sababu tumeshakuwa na uwezo mkubwa. Chuo chetu kina uwezo mkubwa sana. Ndani ya wiki moja, wiki mbili unakuwa umeshapata cheti kutoka wizarani. Kwa hiyo tumeshafika kwenye viwango na mifumo yote imeshakaa vizuri, walimu wametoka wizarani.
Wakafundisha walimu wa pale. Kwa hiyo sasa hivi mifumo yote tunaitengeneza wenyewe. Kwa hiyo tuko vizuri. Mungu abariki. Asante mtu wa Mungu. Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Aurelia Stefano kutoka Tinde. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima alionijalia, amenipatia neema ya kuwepo mahali hapa. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amepata kuniponya. Mimi hapa nilikuwepo nasumbuliwa na mapepo ambayo yalikuwa yamefunga miguu yangu kiasi kwamba siwezi kutembea. Pia hata mkono wa kuandikia na wenyewe ulikuwepo haufanyi kazi. Lakini baada ya kufika mahali hapa siku ya Alhamisi, niliweza kupokea uponyaji. Mpaka sasa hivi ninaweza kutembea, ninaweza kuandika na ninaweza kufanya chochote.
Amina.
Napenda kumshukuru Baba mtu wa Mungu kwa ajili ya neno lake siku ya Alhamisi, kwani lilifunua akili yangu nikatambua natakiwa kuwa na imani ili niweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Angelina James Matundwe, ni mwanafunzi wa mahali hapa. Mimi nimeokoka toka mwaka 2015, lakini kwa sijawahi kutoa ushuhuda hata siku moja. Nilikuwa na uoga wa ajabu. Ni mengi mengi Mungu ametenda, lakini nahisi kulikuwa na kitu kinanizuia. Ila kwa leo nimesema hapana, lazima nimshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu cha kwanza kwa ajili ya mamangu. Mama yangu aliugua sana sana mpaka nilifikia hatua ya kukata tamaa, lakini nilimshirikisha Mungu, ikabidi nimtoe alikokuwa nyumbani, nikamleta mahali hapa akaombewa. Ninamtukuza Mungu kwa hilo, mama yangu ni mzima, anaendelea vizuri, ninamshukuru sana Mungu.
Yuko wapi
Mama, popote uliposimama
mama yake?
yule pale.
Ah, kumbe huyu ndio mama yake.
Yes.
Mimi nilikuwa sijui kama ndio mama yako.
Yaani alikuja, alikuwa na hali mbaya sana. Yaani alikuwa hawezi hata, yaani alikuwa anapumua kwa shida. Akitembea hapa na pale anapumzika, anapumua kwa shida. Lakini nilimshirikisha Mungu, nikamwambia Mungu, kwa sababu mimi nilikuwa na familia wote walishaisha, nikabaki peke yangu. Nikamwambia sasa, kama babu mwenyewe amekufa mwaka 2014. Nikasema na huyu simtwae, niachie angalau faraja ya moyo wangu, ili jicho moja nililobakiza, angalau Mungu nimtunze mama yangu. Ilibidi nimchukue alikokuwa nikamlea mwenyewe, ninaishi naye mwenyewe.
Amina. Amina.
Ninamshukuru Mungu.
Amina.
Jingine ninamtukuza sana Mungu, sio kwa akili yangu, bali kwa nguvu zake. Maisha nimepitia shida nyingi sana, nyingi sana. Yaani nilifikia mpaka nakata tamaa. Toka hebu fikiria nimeokoka mwaka 2015, lakini muujiza nimekuja kupata mwaka 2021.
Muujiza umeupata mwaka 2021 baada ya miaka 6.
Na 21. Yes.
Yesu huyu ni hatari.
Mungu wa ajabu. Nilikuwa na changamoto sana kwenye ndoa yangu, lakini Mungu alitenda. Nilimshirikisha Mungu kwa kila jambo. Na changamoto yenyewe ni sababu ya kuzaa watoto wa kike. Nilipata vikwazo vingi sana sababu ya kuchukia watoto wa kike.
Kwa hiyo ukizaa watoto wa kike mwanaume hataki.
Mama mkwe ndio alikuwa akiingilia kati, akawa anamwambia aoe, alioa kama safari hizi mbili.
Ah, mama mkwe.
Lakini nikamshirikisha Mungu, nikamwambia tofauti na tumbo langu hili hata kupata mtoto wa kiume. Na kweli alikuwa kila akipata mwanamke akizaa mtoto wa kike.
Umeona sasa wamama wanafunga.
Nikazidi kumshukuru Mungu, nikazidi kumshukuru Mungu.
Ukafunga kabisa.
Nikafunga, nilifunga kwa imani. Maana mimi kweli hata kama niliokoka 2015 lakini nimekulia kwenye dini. Unaona? Nilikuwa nikimshuhudia sana Mungu. Mara ya mwisho kabisa 2014 hiyo nikabeba ujauzito mwingine, akaniambia niitoe. Lakini nilikataa, nikamwambia siwezi kutoa mimba.
Anakuambia utoe mimba.
Nitoe mimba.
Jamani.
Amechoka na watoto wa kike. Nikamwambia siwezi kutoa mimba.
Watoto. Jamani.
Nikamwambia kama ni shida watoto wa kike nitawalea mwenyewe na Mungu atasimama na mimi. Na kweli nilikataa, akaniambia nenda kaongea na daktari, nikamwambia hapana, maana alishanitoa mimba kama tatu. Na kuna kipindi cha nyuma baba aliita waliotoa mimba, nilikuja kutubu mbele yake kule redioni. Nilitubu sana, nililia sana, nikamwambia mimi huu mzigo nimeshautua, atabaki yeye ameubeba kwa sababu yeye alikuwa anasababisha. Nilisimama nikajifungua mtoto yule, Mungu alimsaidia. Baada mtoto alipofikisha kama Keza, kwa hiyo mtoto nilimleta. Nikamwambia huyu mtoto ni zawadi, hata kama umemleta. Alikuwa mtoto ana mwaka na miezi 6, niletewa mtoto. Nikasema hili ni jaribu, lakini nitalishinda, nitapita. Kwa sababu nina Yesu, na Yesu ndio kila kitu. Watu walisema wewe utashtakiwa, utachukuaje mtoto mdogo afu mgonjwa? Alikuwa mgonjwa, tumbo limejaa. Mtoto yani anajisaidia kwa siku haijulikani hata ni mara ngapi. Nilivua sana kinyesi, lakini kwa nikitoka kanisani nakuta amejinyia mtoto. Watoto wametoka zile nyumbani, niambia mama, kielele chako wewe usimbebe mtoto. Nikamwambia Mungu atatenda na atanivusha kwa hili. Ninamshukuru Mungu kupitia mtoto nilimlea mpaka leo ana miaka 5.
Kapo hapa hapa.
Ni hapa.
Kako wapi sasa tukaone akatoto?
Melissa, watu walishangaa sana, maana niona leo mtoto wa kama mama yake kakutesa. Leo unakuja nikamwambia Mungu atatenda na huyu mtoto anajua ni zawadi.
Amina.
Njoo mwanangu, njoo.
Safi. Njoo Melissa.
Chagui kwa sababu ni Mungu labda alikuwa, lakini kwa imani nilikuwa nikiomba sana, mtoto alikuwa anaogopa, nikimleta kanisani hapa analia kweli, analia kweli. Nikawa namshirikisha Mungu, nilikuwa na mfanyakazi wangu mmoja, nikawa namwambia mpeleke kaombewe. Mimi nilikuwa naogopa, maana nilijua nikija hapa baba anamjua yule mtoto wangu wa mwisho ataniuliza maswali, nilikuwa sitaki ya maswali. Nilikuwa namwambia mfanyakazi wangu wa ndani, namleta naomba mpaka mtoto akawa amefunguka na ananipenda zaidi ya zaidi.
Amina. Mama, endelea na moyo huo. Na wamama mlioko humu, moyo huo huo mzuri.
Naendelea.
Mkiwa na mioyo mibaya na watoto wenu watatendewa vibaya. Unajitengenezea msingi mzuri na watoto wako unawatengenezea msingi mzuri. Amina.
Pia namshukuru Mungu, mwaka huu kanishangaza sana. Nilikuwa na maono kuanzia toka tulipoanza hili jengo, niliweka nadhiri kwa Mungu, nikamwambia Mungu, nilikuwa kila nikichukua hela mwisho wa mwezi, nachukua hela kidogo naleta madhabahuni ya ujenzi. Nikasema Mungu, ikiwa inakamilika hii nyumba mimi nitakuwa na nyumba. Niliweka imani na kweli nikawa namshirikisha kila siku Mungu, kila nikipata hela kabla sijapiga hesabu naleta sadaka hapa kimya kimya. Baba alikuwa akitangaza tu sijui kongamano nini hela, mimi nilikuwa sitoi nadhiri. Nikasema mimi siwezi kutoa nadhiri, Mungu ndiye atajua atakachokipata ataleta madhabahuni. Na kweli niliendelea moyo huo, namshukuru Mungu.
Amina.
Niliinua boma mimi mwenyewe kwa maana ilifikia mwanaume kwa sababu ya watoto wa kike hataki kujenga. Akaona kwamba nitajengaje nyumba kwa watoto wa kike? Akawa anaambiwa watoto wa kike wenyewe wakiolewa mtabaki peke yenu, mtahangaika. Nikamwambia Mungu, naomba unitende. Hela iliyokuwa nitumie kidogo ya matumizi, natunza hela, nikamwambia nimefungua account ya Amana. Baada ya miezi 6 nikakuta milioni 3. Nikainua boma la vyumba 5. Nilipoinua boma, siku moja akaja akaenda site akakuta boma. Akanipigia simu akaniuliza, wewe vipi huku kuna mtu ametaifisha? Nikamwambia ni Yesu ametenda, mimi mwenyewe nimenyanyua. Toka hapo nilikuwa nimefungua ufahamu.
Safi sana. Na wamama muwe na akili kama hiyo, sio za kujipodoa.
Maana nilijifikiria wakati aliposema baba kwamba wanawake ishini kama wajane. Nikawaza hivi mimi kama Mungu akinitoa mpaka umri huu, nitoke kwa nyumba ya kupanga, yaani natolewa mwili wangu kwa nyumba ya kupanga, nilijisikia vibaya sana. Nikasema nasimama kwa sababu nimeshasimama kwenye madhabahu iliyo ya moto. Ninajua nitatoka na nitatoboa.
Nitatoka na akatoka kweli kweli.
Nilitoka kweli, alishangaa toka hapo akasema kweli, akaniambia kwa nini hili wazo kulipata siku nyingi? Nikamwambia ni Mungu tu sijafungulia, wala wakati wa Bwana ukifika hamna namna. Basi nikawa nimetulia hivyo. Sasa maana ilikuwa ilifikia toka kipindi nilipookoka. Maana mara ya kwanza nilipitia shida, hata hela nilikuwa siipati, lakini toka nilipookoka nilipoanza kutoa sadaka madhabahuni, yaani hela ilianza kupanda siku hadi siku. Naona
Wengine hawajui. Hebu eleza vizuri ulipo.
yaani toka nilipokanyaga madhabahuni nilipojua, mara kuna siku baba alifundisha akasema hivi, mjaribuni Bwana kwa matoleo. Nilijifunza hilo somo nikalichukua. Yaani akitoa hela hata kama ni kidogo, akituma hela naleta madhabahuni. Naleta madhabahuni. Nikashangaa yaani jinsi ninapoleta sadaka ninazidi kuinuliwa na yeye anazidi kunipandishia hela ya chakula.
Amen.
Ilifikia ikafikia na nikabidhi mshahara mzima, mshahara mzima.
Baba huyo sasa, huyo baba.
Anakabidhi mshahara mzima mpaka kanikabidhi na kadi ya benki. Nilikuwa sijui anapokea shilingi ngapi.
Unacheza wewe nini?
Lakini alikabidhi mpaka kadi ya benki. Nikawa naenda mwenyewe kudraw hela, nikidraw cha kwanza natumbukiza nani account yangu.
Safi kabisa.
Jifikirie miezi 6 huna kazi huna nini? Milioni 3.
Si mchezo nini mama?
Nilitunza. Kanyanyua boma nikamshukuru.
Wamama na wengine muwe na akili kama hapo. Ndio maana tunatoa ushuhuda ili wengine ambao hawana hiyo akili wapate hiyo akili. Mama, mmesikia? Haya, sawa.
Nilijibana sana kipindi hicho, nilikula mboga mboga watoto nikawa baba alishawahi kuniuliza siku moja, mwanangu mbona unenepi?
Na ulikuwa umekonda.
Ile hilo neno liliniumiza sana, wewe nilitembea nalo. Baba kaniuliza hivi, kaniona vipi? Yaani mwanaume alikuwa yaani akituma hela unahemea kila kitu, tatizo amani ya ndoa ikiwa hamna kweli huwezi kupendeza. Utapaka mafuta utapauka, yani hamna chochote, uli ukashiba. Nilikuwa na mishipa mikononi mpaka mama ilifikia akasema, mwanangu utakufa, mshirikishe tu Mungu. Nikasema kweli hili
Tayari ndoto imetimia.
Ndio nikasema ndio imetimia, maono yametimia.
Amina.
Nilienda kanifungulia akaunti, nilishangaa tarehe 20, tarehe 2 nilishangaa hela inasoma kubwa sana. Yaani nilishangaa hela, nilikimbia nikauliza watoto, hivi hela ni shilingi ngapi? Wakaniambia milioni 15. Nilishangaa sana na sana.
Baba huyo.
Hela akaituma kwenye akaunti, nikaingia SMS milioni 15. Nilishangilia, nilishukuru, nililia siku hiyo, yaani nilitoa machozi ya furaha. Watoto wakasema mama utachanganyikiwa, nikamwambia acheni nichanganyikiwe, nina furaha ya ajabu. Siku hiyo hiyo nilitafuta mafundi, ilikuwa ni double double. Nilihamia sasa hii wiki mbili kama hivi nilikuwa nimeadimika sana hapa. Nilikuwa busy, nikasema huu mwezi lazima nirudi kwangu. Nimechoka na manyanyaso ya upangaji. Namshukuru Mungu nimemaliza nyumba yangu, kila kitu. Sasa hizi niko kwangu. Nimehamia tarehe 24 mwezi wa 4.
Amina.
Namtukuza Mungu na kumshangilia. Asante mtu wa Mungu, umetubadilisha sana wanawake. Mimi nilikuwa ni mkorofi, lakini kumbe ukorofi unaninyima vitu vingi.
Ukorofi unafukuza mwanaume.
Wivu ni mbaya sana.
Ukorofi, wivu unafukuza mwanaume.
Nafikiri wanawake tuacheni wivu. Maana kule tu kwamba wewe nikifanya ukali labda ndio atabadilika, kumbe ndio nilikuwa namfukuza.
Hamna chochote.
Ila toka nilipobadilika, maana nilikumbuka siku moja baba alisema wanawake ni chumvi. Na chumvi hakuna kinachoshindikana. Mboga bila chumvi huli, chakula bila chumvi huli.
Ni kweli.
Nilibadilika, yani nina miaka 22 kwenye ndoa yangu, lakini miaka hii miwili ni baraka, ni furaha, yani kama ndio tumeoana.
Hilo ni somo kwenu wa mama.
Namshukuru sana Mungu.
Kelele kama senene muache.
Yaani saizi amelegea kama mchicha ulivyosema baba.
Kalegea kama mchicha, mnakumbuka?
Yaani mimi ndio aliwacha, yeye anafanya kazi, mimi napiga mahesabu namwambia nitumie hela kanisani. Namshukuru sana.
Yaani ukitengeneza mazingira.
Ninamtukuza Mungu na Roho Mtakatifu ndio aliyoniongoza, sio kwa akili yangu.
Amina mama. Mungu akubariki sana.
Asante Yesu. Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jafet Lianga. Mimi nakuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia. Kweli nilikuwa msikilizaji sana mkubwa wa redio. Hatimaye nikakuta nimependezwa sana na hatimaye nikakanyaga mahali hapa ni kwa ajili ya redio, lakini bado naendelea kushukuru kwa sababu nimeona matendo makuu ya Mungu. Nilikuwa naumwa miguu, miguu ilikuwa inanisumbua sana. Walikuwa wanasema labda umekula nyama za mbuzi sana, lakini nilipokanyaga mahali hapa siku moja baba akaniombea na nafikiri mpaka sasa hivi sasa niko mzima na chuchamaa vizuri.
Unaweza ukapiga push up kama mimi hivi. Hakuna cha chumvi chumvi.
Hamna shida. Hamna shida. Namshukuru Mungu sana sana.
Amina.
Baba amekubariki sana.
Nimefurahi Bwana Lianga.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa imani yako.
Amina. Amina sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Consolata Damian. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa naumwa sana, yaani nilikuwa naumwa mno.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilianzia jino, lile jino likawa linaniuma sana.
Ndio mama yake na nani?
Baadaye kumbe jino lile kulikuwa na jipu limeotea ndani kwa ndani, mimi sijui. Nimeteseka ndani ya wiki mbili, yani nimekaa naomba, yani nikiomba nasikia kama vile yani nataka kukata roho. Mungu ni mwaminifu. Nikawa naomba, lakini hali yangu inazidi kuwa mbaya. Jumapili moja nikawa nimekuja hapa kanisani, mchungaji aliniwekea mkono, siku hiyo nikasikia nafuu kabisa, nikamwambia wanangu nimepona kabisa. Jioni yake nilizidiwa sana, yaani ndani ya nyumba palikuwa pananuka kama vile nimekuwa maiti. Watoto wakiingia ndani wanasema chumbani
Aliona kaburi limechimbwa lakini limefukiwa tena. Hutakufa haraka.
Amina baba.
Amina.
Yaani kwa kweli nilikuwa nikisikia usiku, nilikuwa napaliliwa na redio tu. Yaani nilikuwa silali, nalala nimekaa, nikilala nahisi kama kitanda kinanichoma. Lakini yale maombi mchungaji akianza, nasimama naanza kuomba naye. Siku moja alisema shika mahali unapoumwa ili nipate kuomba na wewe. Nilikuwa nimezidiwa, yani naona nikifumba macho naona kama rangi ya kijani, watu wanapalilia maua mekundu, watu wanne. Nasema jamani, nataka kufahamu na Mungu usinipeleke, bado muda wangu haujafika. Ninaamka basi. Aliposema shika, ule usaa ulihama kabisa, nikapona. Akasema Mungu wetu yuko karibu kuliko hata nyayo tulizonazo, yupo karibu kuliko hata ngozi. Nikasema ni kweli, nimesikia nimepona. Kulikucha asubuhi, nikawaambia wanangu nimepona sasa, nimefunguliwa, sitakufa tena bali nitaishi.
Haleluya.
Nilikuwa nikitembea sina nguvu, baada ya hapo sina nguvu. Maombi ya Ijumaa yamenifanya kuwa na nguvu. Yaani kuwa ninatamani kulala tu, mbona nguvu haziji? Mbona sipati nguvu tena? Ijumaa maombi ya baba alinifungua, alisema hakuna jambo gumu ambalo haliwezekani, Mungu asiloliweza. Yaani nilisikia sasa nguvu zimerejea upya.
Amina.
Jana nimeshinda nafua, nikamshukuru Mungu na sasa hivi niko mzima. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana, umetutoa mbali.
Amina. Na nguo umefua mwenyewe.
Nimekuwa mwenyewe.
Siku ile nilishangaa shingo hilo.
Yaani sana.
Sasa hivi umekuwa ka binti.
Amina.
Ngoja nije nikutafutie mchumba.
Kwa jina naitwa Cecilia Constantine, natokea Malunga, Kahama. Napenda kumshukuru Mungu kupitia maombi ya Ijumaa. Mtu wa Mungu alizungumzia kuhusu kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nilikuwa nimekataliwa na mume, pia ikafika hatua nikakataliwa na watoto wakaanza kunikimbia.
Watoto wako uliowazaa mwenyewe, mume naye akakukataa.
Watoto wangu niliowazaa, mume yeye alishaoa.
Ukiwa ulikuwa unashangaza kasura kalikuwa sio kazuri. Sasa hivi angalau unang'ang'aa.
Mwaka jana, mwaka 2020, kuna binti yangu aliwahi kuimba praise hapa. Ilifika hatua akabadilika ghafla. Mwezi wa 12 2019 alipokuwa anakuja kuabudu hapa, ilifika hatua alipokuwa anafika nyumbani nilimuona wa tofauti, ila nilivumilia. Kwa kuwa Mungu wetu anatufundisha kuvumilia unapokuwa unaona mambo yanakwenda tofauti. Niliendelea, ilipofika mwezi wa kwanza, hatimaye binti yangu aliondoka pasipo kujua ameelekea wapi. Kwanza kabla ya kuondoka, ilifika hatua akawa anaingia ndani, hanisemeshi wala kunisalimia.
Wakati akiimba praise hapa.
Ilifika wakati akaacha kuja kanisani, akawa anaenda kazini mama ntilie. Akitoka kazini hanisalimii, tunalala chumba kimoja lakini hanisemeshi. Akiamka asubuhi hata ile salamu. Nilivumilia, nikaanza kumlilia Mungu, maana Mungu wetu anatufundisha katika Zaburi ya 107 fungu la 28 anasema, wakamlilia Mungu katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Nilianza kumlilia Mungu huku nikimwombea, lakini ilifika hatua binti akatoweka. Alipotoweka sikujua ameelekea wapi, namba ya simu akawa amefuta. Niliendelea kuvumilia hivyo hivyo. Mwezi wa 4 ulipofika, siku moja nimetoka hapa kwenye ibada, nimeenda nyumbani nikakuta habari, nikaambiwa binti yako alikuja akawachukua watoto wakaenda nao. Niliporudi jioni wakasema binti yako mama anaishi pale juu. Kumbe alikuwa anaishi familia jirani. Maana mara ya kwanza alienda Mwanza, alipotoka Mwanza akawa anakuja anafikia kwenye familia moja pale center. Nilivumilia nikasema kwa nini ameamua kufanya hivyo? Niliendelea kumtegemea Mungu, maana tunajifunza kumtegemea Mungu. Nimekaa hivyo hivyo, imekuja kufika mwezi wa 9. Nikapigiwa simu nyumbani, nikaambiwa kwamba binti yako alikuja mahali hapa, akasema kwamba mimi sitakanyaga nyumbani kwa mama, hata kama nifie barabarani sitakanyaga. Nikasema nimemkosea nini Mungu, hata watoto wangu wananikataa. Binti niliyempenda aliyekuwa karibu nami, aliyekuwa ananisaidia, alikuwa mshauri wangu mzuri, leo na yeye amegeuka kuwa adui. Nikakumbuka Yesu alisema kwamba msidhani ya kuwa nilikuja kuleta amani duniani, bali upanga. Na alikuja kumfitini mtu na mtu, na alikuja kumfitini binti na mamaye mkwe na baba mkwe. Nikakumbuka kwamba hiyo ni vita yangu, lakini sikuchoka, nikaendelea kumtumaini Mungu. Imefika mwezi wa kwanza mwaka huu, nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani, kakaangu Shinyanga, kakaangu kaniambia hivi, wewe utaishi na nani kwenye maisha?
Nyumbani wapi?
Mume wako alishakuacha leo ni miaka 5. Watoto wako na wenyewe wanakukimbia. Mvulana wa kwanza Milele. Fungu la 7 anasema hata ogopa habari mbaya, moyo wake huyu imara ukimtumainia Bwana.
Amina.
Nikasema katika fungu la 8, moyo wake umethibitika, hata ogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa. Niliona hii vita sio ya kawaida, nikarudi kumtegemea Mungu na kuomba. Wapendwa, tunapaswa kumuomba Mungu katika rehema. Zaburi ya 51 fungu la 1. Sisi sote ni wanadamu, tunayo mapungufu. Kuna wakati mwingine magumu yanakuja, labda Mungu tumemkosea. Niliomba rehema, nikamwambia Mungu ayafute maovu yangu yote. Nishangaa mwezi wa pili binti yangu akanipigia simu akaniita.
Huyu aliye hapa kabisa hata kanyaga